Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika kipindi chako cha Street DAAWA, maswali mtaani. Na hii leo Street DAAWA imetia nanga hapa katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kisarawe. Hapa ni Kisarawe wilayani. Leo nimekuja kuwa challenge Waislamu ambao wanapatikana katika maeneo haya. Swali langu leo linasema hivi, naomba unitajie mitume wawili katika wale 25 waliotajwa kwenye Quran ambao hawajaoa. Jibu lake huyo ni Nabii Yahya alayhi salam pamoja na Nabii Isa alayhi salam. Twende tukawasikilize watu wa Kisarawe watatuambia nini. Mimi naitwa Mwana Mali Mashi, nyuma ya kamera yuko Mari Salum Ng'anga, nifuate. Brother, salamu alaikum. Hali yako kaka?
Asalamu.
Mimi naitwa Mwana Mali Mashi, natoka Kishki TV. Unaitwa nani habibi?
Mimi naitwa Abdul Juma Yusuf.
Abdul Juma, mimi nakuuliza swali, ukipata nakupa zawadi, ukikosa nakupa elimu. Upo tayari?
Nipo tayari.
Naomba unitajie mitume wawili katika wale mitume 25 waliotajwa kwenye Quran ambao wao hawajaoa.
Hapo nimechemka.
Eh?
Nimechemka Elimu sina.
Hata kujaribu kidogo hivi. Nitajie mitume wawili katika wale mitume 25 waliotajwa kwenye Quran ambao hawajaoa.
Nimewasahau kidogo.
Hao wasiooa changamoto, tupe elimu.
Mr. Baraka, swali langu umelisikia?
Nimelisikia.
Linasemaje vile?
Nasema kwamba mitume ipo 25 iliyoandikwa katika Qur'an, lakini mitume miwili haijaoa.
Watu mitume miwili hawajaoa.
Adam na Isa.
Nani?
Adam alayhi salam na Isa.
Adam si alioa Hawa?
Hapana. Adam hakuoa.
Kwa hiyo Adam alimzini Hawa.
Hapana.
Mtume wa kwanza Nabii Isa, mtume wa pili Nabii Yahya.
Asante. Baraka njoo bwana. Mbaraka bwana, nataka Mbaraka naye asikie. Hem rudia jibu swali lako. Jibu lako.
Kuna mitume 25 ipo. Katika mitume 25 wawili ambao hawajaoa. Mtume wa kwanza Nabii Yahya na Nabii Isa.
Umesikia bro?
Naam, nimesikia.
Nabii nani?
Yahya na Isa.
Na nani? Kwenye Isa ulipatia, lakini kwenye Adamu asante sana. Tumesema mtu akipata tunampa zawadi bwana. Shingapi hiyo?
5,000.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.
Bwana, asanteni sana. Kwa tafuta wengine hapa. Tuje kwa bro pale. Brother, habari kaka? Mambo mazuri? Naomba nitajie mitume wawili ambao hawajaoa.
Eh?
Mitume wawili ambao hawajaoa.
Yesu.
Wa kwanza wewe, wa pili?
Hapo changamoto.
Hapo changamoto eh? Hapo kwenye Yesu umepatia. Yesu si ndio Isa?
Ndio
Mwingine sasa? Mwingine changamoto. Huyo Yahya. Yahya wenyewe mnamuhitaji.
Yahya. Sio mzoefu sana.
Au ndio Yohana?
Yohana.
Haya bana, asante sana. Mitume ya Allah ipo 25 ambayo imetajwa kwenye Qur'ani, si ndio?
Ndio.
Naomba nitajie mitume wawili ambao hawajaoa.
Hapo bwana ndugu yangu bado sijaelewa.
Hilo swali aisee, bosi. Jaribu kunibadilishia swali.
Swali langu mimi ndio hilo hilo. Unataka swali la aina gani sasa?
Aisee, basi hapo nimechemka kwa sababu.
Poleni sana bwana. Huyo ni Nabii Yahya na Nabii Isa bwana.
Sawa.
Chukueni hiyo. Mitume ya Allah ipo 25, si ndio? Ambayo imetajwa kwenye Qur'an. Naomba nitajie mitume wawili ambao hawajaoa.
Isa. Mwingine kanitoka kidogo.
Toka kidogo. Ngoja brother kusaidia huyo hapa.
Wa kwanza ni Isa bin Mariam, pili Nabii Nuhu.
Nuhu alioa, unajua, na alikuwa na watoto wake.
Nabii Nuhu alioa, okay. Huyo ongee simfahamu kwa kweli.
Sijajua bado. Sijajua.
Yesu.
Kwanza huyo.
Wa pili sikumbuki.
Nitajie mitume wawili ambao hawajaoa. Unawajua? Nani na nani?
Yesu na Mtume Yahya.
Nani?
Yesu na Mtume Yahya.
Yesu ndo Isa huyo, si ndio? Asante sana. Dogo amepata bwana. Na tunasema mtu akipata tunampa zawadi. Chukua pochi hapa. Alafu ifungue. Shingapi?
5,000.
5 eh? Hiyo zawadi yako bwana. Tupige picha kumbukumbu na dogo kwa sababu amepata swali zito kidogo. Asante. Mtazamaji wa Street DAAWA maswali mtaani, hivyo ndivyo ambavyo nimemaliza kipindi changu katika siku hii ya leo. Kumbuka leo nilikuwa hapa katika mkoa wa Pwani, maeneo ya wilaya ya Kisarawe. Hapa Ni Kisarawe wilayani, na leo niliweza kuwa challenge Waislamu ambao wanapatikana katika maeneo haya, na swali langu lilikuwa likuuliza kuhusiana na kunitajia mitume wawili kati ya ile 25 iliyotajwa kwenye Quran ambao hawajaoa. Mengi umeyaona mwenyewe, lakini wachache wameweza kuwastiri wenzi wao, maanake kwamba wangekosa kujibu ingekuwa Kisarawe nzima hapa katika maeneo haya wameshindwa kulijibu swali hili. Mwisho wa siku wapo ambao wamebahatika, wale ambao hawakubahatika wamebahatika kwa sababu nao walipata elimu. Asante sana. Nyuma ya kamera alikuwa Marisalu Mnyanga, mimi naitwa Mwana Mali Mashi. Tukutane juma lijalo biidhnillah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.